Ndugu Muislam, in ahbabta an yudhillaka Allahu yawm alqiyama tahta dhilli, ukipenda Allah subhanahu wa ta'ala yawm alqiyama ende akakuweke chini ya kivuli chake, siku ambayo yawma la dhilla illa dhillu, hakuna kivuli kitakachokuwa isipokuwa kivuli chake subhanahu wa ta'ala. Watu wanakwenda mbio, watu wanahangaika na moto wa siku hiyo vile utakavyokuwa unawaka, na joto la siku hiyo vile utakavyokuwa unaimulika, na vile jua litakavyokuwa Allah azza wa jalla ameliteremsha, watu watakuwa wanahangaika mno. Lakini kutakuwa na waja wa Allah subhanahu kutokamana na baadhi ya a'mal walizozifanya, Allahu jalla jalaluhu atakwenda kuwaweka chini ya kivuli chake yaum alqiyama. Miongoni mwao mtu huyu, wewe ukipenda kuwa ni miongoni mwao, basi hapa duniani tuamil almuslima bima turid au bima tuhibbu an yuamilaka Allahu azza wa jalla bihi yaum alqiyama. Hapa duniani kuna watu wako katika joto, kuna watu wako katika heka heka na tabu na uzito wa madeni. Sasa wewe mchukue yule ambaye ana deni, wewe umemkopesha, yuko katika lile joto la deni, yuko katika mvuke wa deni, ukamchukua ukamweka katika kivuli cha wepesi hapa duniani. Kivuli cha wepesi ni mambo mawili. Ema umwambie wakati umefika wa kulipa, lakini naona bado hujanilipa, sitaki riba, na kuongezea muda. Na kuongezea muda, chukua mwezi, chukua miezi miwili, chukua mwaka mzima, kipata nafasi nilipe. Hii inaitwa indhar aliyoitaja Allah azza wa jalla ndani ya sura al-Baqara, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Namna ya pili ya wepesi wa uliyemkopesha ni kumwambia nimekusamehe, na hii inaitwa alwad'u katika Qur'ani. Jambo hili limeliita hii ni sadaqa, wa an tasaddaqu khairun lakum. Ni ema umpe muda au umsamehe, umwambie nimeona kwamba hili deni limekushinda, basi ni sadaqa mimi nimekupa. Yawm al-qiyama Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakwenda kukuweka katika kivuli chake, tahta dhilli arshihi yawm al-qiyama. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man anzara mu'siran au wada'a anhu, yule ambaye atampa muda aliyekopeshwa kwa sababu ana uzito wa kulipa, hali yake ni ngumu, mambo yamemlemea, hali imembana na dhurufu za kimaisha hazimruhusu kulipa kwa ule wakati ya yale maagano mliyokubaliana, ukamwambia ndugu yangu Muislamu, mimi nakupa indhar, nakupa muda, hatuna shida, wala sikuongezei malipo, wala hatuingii katika mambo mengine ya haramu ya riba. Au wadaa an, au akamwambia mimi nakupunguzia hili deni, nakudai shilingi 1000, lakini kulingana na hali vile ilivyo naiona, basi nilipe 500. Hii inaitwa wad'u. Au kamuondolea kabisa. Yaum alqiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul adallahu Allahu fi dhillihi, rawahu Muslim. Allah subhanahu wa ta'ala naye kadhalika atamweka katika kivuli chake yaum alqiyama fi dhilli arshi, kwa sababu amemtoa duniani hapa mwanadamu katika uzito na katika shida na joto la deni ambalo linawahangaisha wanadamu. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin.